Yamini kweli kweli, Mbweni tayari kwenye presha sasa ya Luizi Jose Miquissone, anaporwa mpira ule. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, Baleke! Ni Jean Baleke aliyekosa nafasi. Levy Mwanawasa Zambia anawakumbusha kwamba the best siku zote anasahihisha. Wakati Mwamba Lusaka yuko chini amekaa akienda kupongezwa na wenzake, hapana shaka amepata maumivu, lakini kamba imekaa. Jean Othos Baleke, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama alibembeleza, akaweka lovely pass, sexy pass, nice football. Jean Baleke amekandamiza upande wa kushoto goalkeeper. Mwamba Lusaka amemwekea Baleke, amewakumbusha kwamba I'm the best. Bao ndani ya kamba, 1-0.
Telling pass kutoka kwa Mwamba wa Lusaka, Triple C
Kiasi Mzamiru yule Mohamed Hussein Chama anamwekea nani? Tuone. Saidoni Wanzongiza bado weka nyingine tena kule, Baleke! Alalalalala, wagosi wa kaya ya Coastal Union wanaadhibiwa kwa mara nyingine na Jean Baleke. Kuna wakati atakukera, kuna wakati atakuudhi, utasema wa nini Jean Baleke, lakini kuna wakati atakupa furaha kubwa kabisa. Iliwekwa kwa Saido, akaachia kiki moja kali, goalkeeper kaitema. Jean Baleke kama nanawe tu ameweka mpira ndani ya kamba, pressing nyepesi rahisi. Bao la pili kwa Simba, bao la pili kwa Baleke, anazidi kung'ara tu, goli la nne katika msimu wa NBC Premier League.
hapate nini kwenye eneo kama hilo? Unategemea Jean Baleke atafanya nini? Anatapi ni mpira. Mohamed Hussein hakutaka kuwa mchoyo. V pass ya viwango kutoka kwa fullback wa mpira, kapteni wa Simba anaiweka pass kwenye njia Jean Baleke, na inamfanya Ayub Black Red sasa aweke tabasamu kwenye uso wake.
Nyanda huyo wa boli Ayub Robaldinho ambia mambo pia dole, ameshampasia mpinzani, anawekewa katika nafasi Luis Jose Miquissone, Luis Miquissone, penalty. Referee Ahmed Arajiga amefunika mkwaju wa penalty. Sofa wachezaji wa Coastal Union hawana furaha na uamuzi wa referee Konde Boy.
Alikuwa anajitafutia nafasi pengine ya kuandika bao, lakini alikwenda kusukumwa nyuma. Amesukumwa na Dennis Modzaka. Ni penalty, ni penalty. Lakini ameamua kwenda kumpelekea Jean Baleke.
Fair play kwamba piga hat-trick.
Fair play, kaongeze idadi ya mabao tayari 4 kwenye kamba za timu pinzani.
Nyota wa zamani wa Kunguru wa Lubumbashi Jean Baleke, hat-trick. Jean Othos Baleke anafunga hat-trick ya kwanza msimu huu katika NBC Premier League wa NBC baada ya Faisal Salum Fei Toto Abdallah. Jean Baleke yupo kwenye ubora mkubwa. Goalkeeper alijaribu kudive, kujaribu kucheza, lakini anambia bado hujasema, yani hapo bado. Chuma cha tatu, thalath bin sufri, hat-trick ya Jean Baleke mnyama.
Na mpaka wagosi waseme wapi wameficha, wanaonesha hivi sasa bao la tatu, Jean Baleke mkwaju wa penalty.